Na uasherati, uchafu, hamu isiyodhibitiwa ya ngono, tamaa yenye madhara na pupa. Hilo linamaanisha nini? Hilo linamaanisha kwamba wazo kwamba tunapaswa kuua kabisa mawazo yasiyofaa kuhusu ngono na kutazama pornografia. Hilo linamaanisha kwamba pia mtu anapaswa kuwa kuchochewa na viwango vya Kikristo. Asante. Mfano wa pili ni katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 3 ambayo inasema hivi: ungameni waziwazi zambi zenu kwa mtu na mwenzake na kusali kwa ajili na mtu na mwenzake. Dua ya mtu mwadilifu inapofanya kazi ina nguvu nyingi. Hilo linamaanisha kwamba tunapaswa kutafuta msaada kama vile kwa wenzi wetu wa ndoa ama kwa mzee wa kutaniko ama kwa rafiki wetu wa karibu. Hilo itakuwa jambo muhimu sana ambayo itatusaidia tupate kupingana na tatizo hilo la kutazama pornografia. Mfano wa tatu ama wa mwisho ni katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 ambao linasema hivi: Mungu anatenda ndani yenu ili ninyi muwe na nia na kutenda pia. Hilo linamaanisha kwamba ikiwa mtu anasali kuomba Roho Takatifu ya Yehova, na roho hiyo itamsaidia apate kushinda mawazo na tamaa hizo mbaya zisizofaa.
Asante sana ndugu kwa kutukumbusha hizo kanuni za Biblia.
Asante.
Kutii sheria ya Kristo kunatusaidia kuwa na moyo na dhamiri safi. Kwa hivyo, bali tu na kutii kwa sababu tunaogopa, tunaweza kutii kwa sababu tunampenda Yehova na Yesu Kristo. Swali la pitio: tunaweza kuitimizaje sheria ya Kristo tukiwa faragani? Jibu: Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, kwa kuhakikisha kwamba kusudi letu maishani ni kufanya mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Hilo linapaswa kutawala mawazo na matendo yetu yote, hata tunapokuwa faragani. Mwongozo wenye upendo ulio katika sheria ya Kristo unatupatia uhakika kwamba Yehova atatusaidia kufuata njia itakayotuongoza kwenye uzima wa milele.
Asante ndugu Mwangi kwa kueleza njia hizo zinazoweza kutusaidia kufanya mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Kama tulivyojifunza, upendo ndiyo msingi wa sheria ya Kristo. Tunaweza kuonyeshaje kikamili zaidi upendo wetu kwa Yehova na kwa jirani? Tafadhali msikilizeni mwangalizi wetu wa mzunguko, ndugu Lija Milambo, anapozungumzia kichwa hiki, kutimiza sheria ya Kristo katika huduma ya shambani.
Sheria. Sheria. Je, umeshawahi sikia neno hili sheria? Wakati mtu anasafiri, kila wakati kuna sheria lazima afuate. Kwa mfano, wiki hii sisi tulitoka Florida na tukaendesha gari kutoka Florida mpaka hapa. Na njiani kulikuwa sheria nyingi sana. Mojawapo ya sheria hii ilikuwa ni taa. Kulikaa taa ikikuwa nyekundu, tunajua tufanye nini. Sheria ingine ilikuwa kasi la gari. Kuna wakati kasi ilikuwa spidi 80, lakini kwa ghafla spidi ikapunguka kutoka 80 ikaenda 50, na hapo hapo kulikuwa polisi alikuwa anasimama.
Watu wengi walitii sheria ya kasi sababu ya polisi. Na sisi ni sheria gani tunafuata leo? Tunafuata sheria ya Kristo. Na kuna vitu vingi tunafanya ili kufuata sheria ya Kristo, lakini kwenye hotuba hii tutaongelea kutimiza sheria ya Kristo katika huduma ya shambani. Sababu mtu anaweza kusema anafuata sheria ya Kristo, kanisani tunamwimbia Yesu, tunacheza sana, lakini kuhubiri ni kitu kigumu sana. Hii hatutafuata, lakini tunafuata sheria ya Kristo katika huduma yetu ya shambani. Na tukifanya hivyo, kuna andiko tutasoma Yohane sura 15 mstari wa 10, inaonyesha tukitii sheria ya Kristo sana sana katika huduma yetu. Mstari wa 10, Yohana 15 mstari wa 10. Tunasoma, mkishika amri zangu mtakaa katika upendo wangu, kama vile ambavyo nimeshika amri za Baba na kukaa katika upendo wake. Kumbe tunaona kwamba njia kuu ya kuonyesha upendo, kuhubiri habari njema ya ufalme, inafanya kwamba tuwe katika upendo wa Yesu, hivyo hivyo naye yuko katika upendo wa Baba yake. Kumbe ni muhimu sana tutimize sheria ya Kristo sana sana katika huduma yetu ya mahubiri. Lakini kama hivyo tulivyosikiliza kwenye hotuba ya kwanza, lazima ili tutimize sheria ya Kristo tufuate kanuni. Kuna kanuni nyingi katika Biblia, na hivi tutaongelea kanuni tatu itakayotusaidia tuendelee kushikilia sheria ya Kristo sana sana katika mahubiri. Kanuni la kwanza tunalipata kwenye Luka sura 16 mstari wa 10. Luka 16 mstari wa 10. Luka 16 mstari wa 10. Tunasoma, mtu aliye mwaminifu katika lililo dogo ni mwaminifu katika lililo kubwa pia, na mtu asiye mwaminifu katika lililo dogo si mwaminifu katika lililo kubwa pia. Maana yake kanuni ya kwanza, lazima tuwe waaminifu katika lililo dogo. Tutafanyaje hivyo? Ni wakati tunapohubiri eneo letu lote, kama jinsi Yesu alisafiri vijijini, alisafiri jijini, sehemu zote, na akatuma hata wanafunzi wake, wafuasi wake wafanye hivyo hivyo. Na sisi vile vile tunahubiria eneo yetu lote kama kutaniko. Je, tunajikaza kwa uaminifu tuhubirie eneo letu lote, sana sana wakati kuna matukio ya pekee, kwa mfano ukumbusho wa kifo cha Yesu Kristo au kusanyiko la eneo. Lazima tuhubirie eneo letu kwa uaminifu. Na vile vile kama mhubiri moja moja, je, sisi ni waaminifu katika lililo dogo kwa kurudi kuwatembelea watu tuliowaona? Je, tunatimiza sheria ya Kristo kwa kuhubiri kwa uaminifu? Tukifanya hivyo kweli tunaonyesha kwamba tunafuata nyayo ya Yesu Kristo, na Yehova ataendelea kutubariki kabisa. Eneo letu linabadilika kila wakati. Kuna watu wapya wanakuja, kuna wengine wanahama. Je, kwa uaminifu tunaenda kuangalia, tunasema lazima tuzingatie, tutembelee kila mmoja katika eneo letu. Je, tunaenda wakati watu wako nyumbani au tunahubiri wakati tunajua kwamba wako nyumbani? Je, tunahubiria watu au tunahubiria Tunahubiria nyumba za watu. Kuna wakati wengine ndugu au dada anaweza kusema nyumba hii hakuna mtu, kila wakati tunakuja tukute mtu, lakini unaangalia nyumba ni safi, labda kuna mbwa huko nyumbani. So unajiuliza mtu wakati gani huko nyumbani? Lazima twende tuhubirie wakati tunawakuta nyumbani. Kumbe kanuni la kwanza, lazima tuwe waaminifu katika lililo dogo na hata lililo kubwa. Kanuni la pili tunalikuta kwenye Mathayo sura 22 mstari ya 39. Mathayo 22 mstari ya 39. Ya pili kama hiyo ni hii: lazima umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kumpenda jirani wetu, upendo kwa jirani unatuchochea ili tuhubiri bila ubaguzi. Je, kama Yehova alikuwa anakubali tu kabila moja, rangi moja, ingekuwaje? Ndio sababu sisi hatuombe kitambulisho, tunasema kitambulisho chako, hebu nione kabila gani umetoka kabla sijakuhubiria. Manake sisi tunahubiria kila mtu, tunahubiri kwa kila mtu aliyekuwa katika eneo letu, na hivi Yehova anaendelea kutubariki. Labda ulimwenguni kuna mambo ya makabila, ulimwenguni kuna mambo ya rangi, ulimwenguni kuna matatizo mengi, lakini mashahidi wa Yehova tunatimiza sheria ya Kristo kwa kuhubiri bila ubaguzi. Ndio sababu tunakaa wote pamoja, hakuna ubaguzi, sababu Yehova hana ubaguzi hata kidogo. Na tukifanya hivyo, tutakuwa tunatimiza kanuni ya Yesu Kristo, na Yehova ataendelea kutubariki kila siku. Kumbe kanuni ya kwanza tutatimiza wakati tunaendelea kutimiza sheria ya Kristo ni kuwa mwaminifu katika lililo ndogo, hata katika lililo kubwa. Ya pili, lazima tupende jirani zetu jinsi Yehova anaowapenda. Tuhubirie kila mtu bila kuangalia rangi, bila kuangalia kabila. Tutafurahi kweli kutoa ujumbe jinsi Yehova anatuonyesha tufanye. Na kuna ya tatu sasa kanuni, naye tunakuta kwenye Matendo sura 20 mstari wa 35. Matendo 20 mstari 35. Matendo 20 mstari 35. Tunasoma: nimewaonyesha ninyi katika mambo yote kwamba kwa kufanya kazi kwa bidii hivyo ni lazima mwasaidie walio dhaifu na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu aliposema, kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko ilivyo katika kupokea. Maana yake kanuni hii inatusaidia tufanye nini? Lazima tujitoe kabisa ili tutimize sheria ya Kristo. Tujitoe, lazima tuonyeshe upendo wetu kwa kutia nguvu na bidii katika kazi hii. Wakati tunajitoa, nini itatusaidia? Tuna vifaa vingi sana leo Yehova anatupa ili tupate kutumia katika mahubiri yetu. Tutatia bidii kila siku, na wakati tunatia bidii, tutaonyesha kwamba kweli tunatimiza sheria ya Kristo. Nakumbuka wakati nilikuwa mdogo kabisa, hakukuwa simu ya mikononi. Manake baba alikuwa mzee wa kutaniko, na kwa kutuma ujumbe kwa mzee mwingine kuliko aite, atatuma Mtoto mmoja, na sisi tulikuwa watoto 14. Maana yake baba akitoka kazini anafika, anasema nina ujumbe, utaenda kwa mzee fulani na utoe ujumbe fulani, na usikuwe unacheza cheza njiani. Na ujumbe huu ni mrefu sana kuliko andike, lakini ananipa ujumbe huu, lazima nikariri ujumbe huu njiani, nakuwa narudilia kila kitu alisema ili nisisahau hata kitu kimoja. Sasa alisema ukifika huko haumkute mzee, lazima ukae umsubiri tu. Nikafika kwa nyumba ya mzee, hayupo. Nikakaa, anachelewa sana. Nikaona kuna watoto wanacheza cheza mpira, nikasema haya, acha nicheze mpira kidogo tu. Nikaanza kucheza mpira, mpira ikawa tamu sana. Sasa usiku umeingia, muda umefika sasa, tumemaliza mpira. Sasa naanza kujiuliza kwa nini nilikuwa hapa.